Kwamba unapokuwa uko nje ya kitu chochote, be it mpira, mbio, mziki pia, unajua unaporudi pale, of course unakuta new things, vitu vinakuwa vimechange, sio? Kwa hiyo wanasema huwezi kujifunza kuogelea mpaka uingie ndani ya maji. Mwalimu atakufundisha kuogelea tu, lakini mwisho atasema ingia kwenye maji uogelee. Kwa hiyo tulipoingia kwenye mziki unakutana na changes na kwamba vitu vimebadilika, vimebadilika. Kwa hiyo ile track ya kwanza na Vanessa ilikuwa ni kama majaribio, soko liko wapi, nini kinatakikana. Kwa hiyo kutoka comments za watu sasa, unajua ile ilikuwa ni kama pilot copy kwa ajili ya kutest market inataka nini, watu wanasemaje, jua bado wanachukuliaje. Kwa hiyo nika test market, lakini unapo test market lazima uende na mtu ambaye best. Ndio maana nikaamua kwenda na Vanessa. Kwa hiyo outcome ya ile nyimbo ndio imenifanya sasa ni fanya baadhi ya changes ambazo fit na soko linachotaka. Vanessa kwanza ana sauti yake iko unique, iko unique kabisa. Alafu Vanessa anajua music, yani sio mtu anaobahatisha, anajua music. Alafu kikubwa zaidi, unapotaka kufanya collab na mtu usichukue tu mtu kwa sababu lazima yule mtu awe anakubalika. Kwa hiyo niona mtu ambaye anakubalika alikuwa Vanessa, unaona. Kwa hiyo nikamchukua Vanessa nikamweka mle kwa sababu at that time Watanzania wengi wanataka kumsikia Vanessa, na utaona kwamba alikuwa yuko kila sehemu, kila sehemu mpaka sasa. So nasema unajua mpaka sasa Vanessa yuko pale kwamba ni mzuri, anajua kufanya vizuri, and then na sauti yake combination ina fit, na kwa ajili ya ile theme yenyewe ya nyimbo ambayo ilikuwa inasema shukran na sauti ya Vanessa kwa kushukuru, ndio maana tukawa tumemtumia Vanessa. Yeah, Vanessa unajua ni artist mkubwa. Kwa hiyo kuja kumpata lazima afanye kazi, sio? Lakini sana Crazy GK naye ni artist mkubwa. Kwa hiyo kwa Crazy GK haikumsumbua sana kwa sababu Vanessa yuko karibu sana na AY. Kwa hiyo nikaongea na AY, nilikuwa sijakutana na Vanessa lakini nilikuwa natamani sana. Kwa hiyo AY akamshtua Vanessa mwenyewe akaniambia GK, nikimwambia Vanessa yeye mwenyewe atafurahi ile mbaya. Ah, kashiwa. Kwa hiyo akampigia simu akamwambia Vanessa, wow, crazy. Tukakutana kesho yake, akapenda ile idea ile mbaya, tukaitengeneza ikaenda kwa John, ikarudi hapa, Vanessa akaingiza vocal kwa Makochare, then boom, done.